Katika kaunti ya West Pokot. Kwa hivyo ningepongeza siku ya leo, siku serikali ya William Samoei Ruto, mimi naona iko nafanya ukweli ya mambo, kutekua mambo ya pesa serikali vile inaendeshwa na vile inafanyiwa kazi. Kwa hivyo tumeona mabadiliko fulani, na tunaambia rais ya kwamba usiingilie watu ya EACC mahali popote Kenya, wacha wafuate ukweli ili Wakenya waishi kwa nchi yao wakiwa uhuru, kwa sababu kuna watapeli ambao wanatapeli nchi hii, ambao wakipewa utawala hao wanakuja kupora mali ya umma na kutoroka naye, kwa sababu hiyo sio mzuri. Ningependelea hata wabunge ya kwamba wapitishe sheria, mtu akikula pesa ya serikali inafaa kupigwa risasi kama vile wanafanyia China, kwa sababu wakileta hiyo sheria Kenya itaenda kwa njia mzuri. Kwa hivyo nimeona mambo inabadilika, kwa sababu serikali iliyopita ambayo ilikuwa mamlakani kuna high corruption, kwa sababu hata hii watu ya EACC pia inafaa kuchunguzwa, kwa sababu kuna wale walikuwa na husika. Kwa nini walikuwa najua hii maneno ilikuweko na kutiwa mbaroni hiyo watu walikuwa ngumu. Kwa hivyo sasa wafanye kazi vile inatakana na watende haki. Labda mtu achekula lakini anafuatiliwa kulingana na sheria. Kama wanabiashara pia ile wametajwa, inafaa kurudisha pesa ya jamii ya Wapokot, kwa sababu Wapokot waliteseka, hawakuwa na dawa, hawakuwa na nini, watoto waliteseka barabarani, miaka 5 tulipoteza bila chochote. Kwa hivyo inafaa ya kwamba wale wametiwa mbaroni wajukumu, kwa sababu kama ulihusika wewe si ndugu yangu wala nani, kwa sababu shida ile ulikuwa nakula huku kula na mtu mwingine, wewe ulikula mwenyewe, wewe upewe msalaba yako, urudishe pesa ya serikali. Pesa ni ya wananchi. Devolution ile tulipewa ni sisi kufurahia, si ati mtu mmoja anakuja kuharibu. Kwa hivyo ile kitu iko, na mimi naambia watu ya EACC, hapana pendelea mtu yeyote. Ukiwa uko na cheo aina gani, hata ni nani aliiba pesa ya serikali, inafaa kutiwa mbaroni. Hakuna mtu mkubwa, kwa sababu sisi watu ya chini tunateseka vibaya. Kwa hivyo naambia wale wa EACC wafanye kazi bila kupendelea. Ikiwa wewe ni mkubwa, wewe weka ndani. Hakuna sheria nasema mtu mkubwa.
Mimi kama mama kutoka West Pokot, kwa niaba ya wamama wa West Pokot ambaye walizaa watoto na wakapeleka watoto shule, wakati ya serikali ya Lonyangapuo watu walihangaika sana, kwanza kuhusu mambo ya bursary, na ninaomba serikali ya kwamba wale watu ambao wameshikwa wapate kurudisha pesa ya wakaaji ya West Pokot, maana wakati ya serikali ya Lonyangapuo watoto waliumia sana, watoto ya wanafunzi wa shule. Ukienda ku apply bursary, watu wanatoa certificate, wengine death certificates, lakini ukiangalia majina iko kwa ukuta, lakini pesa hakuna, watoto walipata pesa kwa mashule. Ninaomba Ruto president ya kwamba usitetee mtu yeyote, maana rasilimali ya Wapokot ni rasilimali ya watoto, rasilimali ya wamama. Kachapin mahali popote alipo, hata kule Senate, ninaomba ya kwamba hii pesa yenye Lonyangapuo alienda na watu wenye wameshikwa, hiyo pesa sirudi, maana hata Kachapin tulimrejesha sababu tuliona West Pokot inaangamia kwa sababu ya maendeleo.
Tumesikia taarifa kwamba kuna wenzetu ambao walikuwa wakifanya ile serikali ambayo iliyopita kwamba walihusika na mambo ya ufisadi ama uwizi ya pesa ya wanafunzi ama bursary. Tumeona kwa mara mingi walikuwa wametangaza kwamba pesa zilipotea elfu, yaani 212 million ambayo ilikuwa ni ya bursary. Na kwa kweli sisi tunashuhudia kwamba hiyo ilikuwa ni kweli, kwa sababu wakati huo wazazi wengi waliteseka sana, hata ijapokuwa unapewa check, inafika shule unaambiwa shule check hiyo haijafanya kazi, hakuna pesa, kwa hiyo ni check fake. So watu wengi waliteseka sana. Tuliposikia habari hiyo leo ya kwamba wale EACC wamekuja kunasa wale watu, sisi tuliweza kusema kwamba wacha haki itendeke na isikuwe ni wale samaki wadogo wadogo ndio hao wanapelekwa pelekwa kando na samaki kubwa ambaye tulikuwa najua yeye alikuwa CEO ya county bado anaenjoy mambo ya kutembea huru hapa na pale. Sisi tunasema kwamba muhusika mkuu ambaye alikuwa ni CEO, yeye mwenyewe aende ajibu penye hizo pesa zilienda, sababu pesa kiasi hiyo si pesa kidogo, ingesaidia watoto wa Pokot wengi sana. Sisi tunajua hata wenye walikuwa colleges hawakuweza kufaidika siku hiyo.
Kwa sababu walisema pesa ni kidogo, licha ya COVID-19 kuingia. Tulikuwa nafikiri hiyo ndio wakati pesa ingekuwa mingi, kwa sababu shule ziliweza kufungwa na pesa ikakusanyikana. Walipofungua shule tulishangaa sana kuona kwamba bado iko bounce checks ambazo bado zinaenda kwa mashule. Na kwa hivyo kwa leo hii, kama ile watu ambao wanachunguza mambo, msichunguze maneno ambaye baadaye mnakuja kutueleza ya kwamba hakuna evidence. Fanyeni kazi yenu bila interference. Na mambo kama hiyo ya kuja kuchuna pesa, hatuko kwa hiyo line. Sisi tunataka haki itendeke, wenzetu waseme ukweli. Kama waliweza kutumia hizo pesa, wajitoe waseme nani alitumia. Wasiogope kwa kusema ukweli. Na hiyo watu kama wanasinzia wawekwe ndani, ndio mambo yao isisemwe haraka. Na sisi tunataka mambo hiyo ya hiyo kesi ikue kwa muda mfupi iwezekanavyo, isiko ya kufuta mpaka muda ambaye inaenda inapotea potea, wengine mambo mengine inasahaulika. Tunataka hiyo neno tuone katika West Pokot County kwamba nafasi ya wafisadi hakuna katika hii serikali. Sema moja vile ulisema ni kusema na kutenda. Sisi tunataka kuona kama ni yule mkubwa yao aliagiza wao wafanye hivyo, wawe ndani gerezani na warudishe pesa na waende ndani.
Kenya, mtu yoyote ambaye amepatikana na corruption, namwambia watu ya ACC wasijaribu kuzuia mtu ati wanapendelea, awe nani awe nani, awekwe ndani. Kwanza wale wamepatikana kwa West Pokot walikuwa wanalangua pesa ya watoto, wanabiashara na watu wengine ambao wamepatikana sasa, kumbe walipora milioni 212,000. Warudishe hiyo pesa haraka, iende ifanye kazi ya Wapokot, kwa sababu wakati huo walikuwa wana launch pesa na shule wanakongojea pesa na wanapata hakuna pesa. Kwa hivyo tunasema ya kwamba hiyo serikali ambayo ilikuweko, tunahitaji ule alikuwa gavana wa hapo awekwe ndani, kwa sababu saa hii hawezi teswa, Kachapin hawezi teseka kwenda kujibu maneno kwa Senate na mwizi mwenyewe ako anatembea nje. Kwa hivyo tunasema ya kwamba watu wawekwe ndani, na tunasema kwa president wa Kenya hii Samoei Ruto ya kwamba usijaribu kuzuia watu ya ACC wafanye kazi yao, awe nani, hata akikimbia kwa chama yako ya UDA, watu wawekwe ndani, watu wainue mkono, kwa sababu hii Kenya ni watu wachache ndio wako wanakula. Kwa hivyo tunashukuru kwa siku ya leo tumesikia watu wamewekwa ndani na wengine wako wanafuatiliwa. Hata wakati huo hatukukuwa na dawa kwa hospitali na pesa yenyewe tumeshatengewa ya devolution. Watu wengine wanachukua na kwenda kujenga makwao na kufanyia maendeleo ya makwao na biashara yao. Kwa hivyo tunasema serikali afanye kazi yake. Mwizi mahali popote mahali aliko, hata uwe kwa shimo, itolewe na iwekwe jela.
Gavana nyana kuumiza momwochi kile ati mile le ng'alek lo wur choto ng'alek ati kikwe maminya nafasi choro nyomi sahi.
Kuandikisha taarifa kwa kituo cha polisi, kusema kweli.